Hapa kwangu mimi hakuna uvipi hapa.
Kuna nini tena maana una hema kwa palisha lilima hilo.
Hivi huku ulipotoka hujamuona mdogo wangu?
Mdogo gani huyo Kibo?
Sasa mimi mdogo wangu gani? Ni wewe Kibo.
Sasa je, mama lile jitu zima lile wewe unapita kuliulizia, kulitafuta la kazi gani? Eh? Wewe kaka wewe.
Sasa na ukubwa gani? Ndio kwanza form 2.
Ovyo. Yaani wewe mama yule alivyokupa vile jitu zima, yule mdada, sasa unapita kumuulizia kete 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 kijiji kizima kuna tafuta mdogo wako. Eh? Mdogo wako yule mtoto yule. Unavomchunga kama mtoto mdogo, yule kama mtoto yule.
Serikali, serikali. Mbona mnatuonea sana sisi wanaume? Yaani mwanaume akitembea na mwanafunzi usikia miaka 30 ndani. Kumbe kuna mijimama mingine nayo inashawishi au wanafunzi watembee na wanaume wakubwa. Sasa mimi mdogo wangu ana ukubwa gani?
Lishabale, lishakububu, lishafanya kila kitu, bado unalichunga, unaliulizia. Haya sasa, huko ndiko toka sijamuona huyo mdogo wako. Zulura kijiji kizima kuna mtafuta. Lione kwanza.
Sawa, mimi nitahangaika. Najua uchungu wa mdogo na ujue kaka.
Ovyo.
Uchungu wa mdogo ndio nakwambia, uchungu wa mdogo ujue kaka.
Ovyo nendaga. Watakumlala mwenyewe wewe.
Sawa, ni ovyo. Na hapa nimebugi. Bwana ningemuuliza hata mapepe. Bwana, umemwona mdogo wangu kuliko wewe, kimbolo wa kijiji. Sasa kujua nani wewe? Weke viguu vyake. Kamba wala. Kwa kutembea kafuluwili. Muone kwanza. Kwenda bwana.
Kilio chako mizimu wamekisikia, wamenituma mimi. Kitu chochote utakachokitaka kuniagiza, nipo tayari, nitakifanya muda wowote.
Sawa, nimekusikia.
Kaka, unaongea na nani?
Mama, mimi nimetembea huko barabarani wakati nazurura, nimekutana na mbaba mmoja hivi. Ni mkaka hivi, ana upara. Sasa kaniambia wewe mamangu ni mchawi.
Unasemaje?
Kaniambia wewe ni mchawi.
Yaani mimi mchawi? Mimi uchawi ninaujulia wapi? Si hujui uchawi wala nini? Yaani watu hapa wanapenda sana kunifatafata mimi. Na kwa sababu hili jina langu liko kubwa Mambwato, basi lazima mimi wanifatafata ndio na uchawi. Na huyu mimi nishamjua tayari. Huyu itakuwa mdogo wake na Some huyu. Na familia ile inanifatafata sana mimi.
Kwa nini akwambie hivyo?
Mimi wale nitawashtaki. Sikubaliani nao hata kidogo. Unakumbuka Binushi hapa mtaa wako wa pili amemwambia mchawi? Huku nako Bi Mwajuma vile vile, kwa sababu akikuwa na mtu mzee tu basi swala la uchawi kwao limekuwa kama vile si kitu gani. Sikubaliani nao, nitawashtaki. Na kama hawataki kuwashtaki basi tutaliana mimi. Mimi naweza kuniambia mimi mchawi.
Sawa, ni kweli hawezi kukuambia wewe mchawi mama, mimi sijapenda hata kidogo.
Lazima uumie. Tuchambue mboga mwanangu. Nikimaliza hapa mimi kazi moja.
Sawa.
Sikubali hata kidogo. Nitaenda kuwashtaki. Tuchambue mbaazi hapa tumalize, kumaliza hapa mimi sikubaliani nao kabisa.
Bora hata nilivyokukuta mpenzi wangu.
Ndio.
Kuna mambo yananitokea, yani hata sielewi. Nikienda zangu nikizua tu mitaani nakuta misukule na nikutana njiani mpaka naogopa, nikichuma mbaazi Nakutana nao. Nikisema nitembee nakutana nao, yaani sielewi hata nafanyeje mpenzi wangu. Sijui unanisaidiaje.
Sawa. Mimi najua kila kitu nimefika. Lakini siwezi kukusaidia mpaka uniambie. Hata mdogo wangu yanamkuta mengi, lakini simsaidii mpaka ataponiambia.
Kwa hiyo ulikuwa unajua kumbe, ila ulishindwa kunisaidia, si ndio?
Hapana, nakupenda sana, lakini mpaka uniletee taarifa ndio hiyo kazi mimi naifanya.
Ndio maana hivyo nishakwambia, naomba unisaidie maana hata sielewi.
Basi sawa, mimi nitakusaidia, na mimi siwezi kumsaidia mtu mpaka ananiambie. Kimradi umeniambia, mimi nipo tayari kupambana na hili. Kwa hiyo kwa leo unaweza ukaenda, ila kesho asubuhi na kwamba urudi hapa.
Sawa, mimi nitaenda, sijui baadaye au kesho nitarudi.
Nimekwambia kesho, leo usije.
Sawa.
Kesho mimi nitakuandalia kila kitu changu, nitakukabidhi tu.
Sawa, mimi niache niende.
Basi sawa, fanya hivyo.
Sawa.
Tena
Asante.
hivi Mwabato, kwa nini anasumbua kwa kuja? Kwa kuwa yeye nani?
Karibu nakuja.
Nyimbo hiyo.
Salamu alaikum.
Kwa msalamu heri.
Heli.
Hapa mna ukaribu hapa. Kwangu mimi napaona mbali.
Shida.
Vipi mdogo wangu amefika huko?
Makubwa. Mdogo wako wala hajafika.
Ah? Ikaenda. Maana nimerudi nyumbani pia sijamkuta huyu mtoto huyu leo, mbona ananitia mashaka sana huyu. Kaenda wapi?
Yaani nachoka. Yaani kuto kuzima kweli mtu mzima na ndevu zako na likofia lako limechanika ovyo hilo. Unakuja mdogo wangu, mtoto mdogo yule. Hivi yule ana udogo gani ukae unamtafuta kama hivyo kama unatafuta rupia? We baba.
Sawa pia. Yaani mimi natafuta kama natafuta hela. Yule mdogo wangu mimi najua uchungu wake ni mimi. Sio tubaki hao wawili, acha shobo.
Shobo za nini? Mimi mbona tuna mdogo wangu tu chipele.
Huyo mdogo wako ana kimbaumbau.
Umeona namuulizia? Mimi nikajua unakuja hapa kusema mambo ya maana labda nini, dada yake nani, mimi nakupenda.
Sasa
Unakuja toka. Ai, kitu gani? Toka. Nini?
jika manani hakuna mtu, maana sio macho yako hivyo hivyo. Wewe mtu wewe, unaona asalamu alaykum, asalamu alaykum, nikajua mtu kumbe kigongogwa. Leo nataka nikaja kaa ngonyo. Kama nikuombe gwe.
Utajua mwenye. Nenda bwana. Mdogo wangu, mdogo wangu, mdogo wangu.
Nikuombe gwe. Machoni gwe. Segera lako.
Msegela kitu gani ovyo? Na mimi nitakutaka na mkofia wako ulivyochanika. Ovyo. Kila siku tu kuvaa. Yaani yule na sijui kama hajakuwa na vitu vibaya yule.
Action.
Pole.